Katika maisha ya mwanadamu hakuna kitu chenye thamani kubwa kuliko afya. Pale huduma za afya zinapokuwa mbali, safari ya kutafuta tiba huwa ndefu, yenye gharama na wakati mwingine hubeba hatari kwa maisha ya wananchi, hasa kwa wajawazito, watoto na wazee. Kwa kutambua haya, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha ustawi wa afya kwa wananchi kwa kusogeza huduma muhimu za afya karibu zaidi na jamii. Wakati anaingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, katika halmashauri ya jiji la Mbeya kulikuwa na vituo vya afya vinne pekee. Leo hii tunavyozungumza, idadi imepanda hadi kufikia 9, ongezeko la vituo vitano vipya ndani ya kipindi kifupi cha uongozi wake. Miongoni mwa vituo hivyo vipya ni kituo cha afya Isyesye ambacho ujenzi wake ulianza Novemba 2025 na mpaka kufikia sasa tayari kinatoa huduma, kikiandika sura mpya ya matumaini kwa wananchi wa eneo hili ambapo kwa muda mrefu walitamani kuona tiba ikisogezwa karibu na maisha yao ya kila siku.
Ni kituo ambacho kimekamilika na kimeanza kutoa huduma za kwanza za wagonjwa wa nje, tunaita OPD. Na Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 532. Pia halmashauri ikaongezea milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa kazi ndogo kupitia World Bank au ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Tumepokea, tumejenga hayo majengo takriban yote yenye kukidhi wagonjwa nje, lakini pia tumeweka majengo pia, amejenga pia majengo ya wazazi na upasuaji ya pale ambayo unaona hata vifaa tiba kama mfanikiwa kupita kuingia katika yale majengo, ameleta pia Mheshimiwa Rais vifaa tiba yote, na vifaa vile vinagharimu zaidi ya milioni 270. Ile vifaa vilivyoletwa pale, ambao vifaa vyote vya ukamilifu wa kutoa huduma za upasuaji hasa kwa mama wajawazito, vifaa vyote vimeshaletwa na viko pale.
Tumeanza huduma tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2025. Toka tumeanza unakuta spidi ya kupokea wananchi ni nzuri. Kwa nini? Palikuwa na kilomita fulani za kutoka hapa kwenda kupata huduma, ni mbali kidogo. Nafikiri mmekuja mmeona hata barabara ilivyo rafu. Ni afadhali kwamba huyu mtu ikiwa mchana, lakini ikiwa ni usiku na wakati wa masika ndo changamoto sana. Kwa hiyo hata tulipofika sisi na kuona uhitaji wao, tuliona hakuna sababu ya kwamba tusubiri majengo yakamilike, tuanze na jengo ambalo limekamilika, wananchi hao waendelee kupata huduma.
Zaidi napeleka shukrani kwa Dr. Samia, Mheshimiwa Dr. Samia rais wetu. Tunapeleka shukrani nyingi sana kwa Wanaisyesye kwa jinsi alivyotuona na sisi shida tulizokuwa tunazipata tukiumwa mara Igawilo, mara nyingine unakuta na nauli hauna, mara nyingine mpaka uende mjini rufaa au mkoani. Kwa kweli ninaleta shukrani nyingi sana kwa Dr. Samia kwa kutuona na sisi Wanaisyesye, atupe kituo chetu cha Isyesye hiki. Kwa kweli tumekipokea kwa kufurahia sana. Kwanza hatukuamini kama tutakuwa na kituo, lakini tunamshukuru sana pale alipokwenda kupata nani, yani pale alipoenda kutoa moyo, kutoa kwa moyo kuhusu kituo chetu, nina furaha mpaka nashindwa hata kuongea. Yani jinsi alivyotufikiria na sisi, akakaa akaona hatuna kituo, kuja kutuletea pesa, kuja kujenga kituo hiki, tuna furaha kubwa sana.
Mwanzo ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa hatuna kituo ambacho kiko karibu sana na watu, tulikuwa tunaenda kwa umbali kidogo kufuata huduma za afya, kiasi kwamba wakati mwingine kama mama mzazi amepata changamoto usiku au watoto, inawia vigumu. Lakini baada ya Mama Samia rais wetu kutuletea kituo cha afya cha karibu, kwa kweli tunamshukuru sana, kwa sababu hata inapunguza hata vifo vya wajawazito, kwa sababu hapa ni kituo cha karibu na watu wanajifungua hapa, hata usiku ukija unahudumiwa, unaendelea vizuri. Lakini pia na huduma za watoto zimeweza kuimarishwa, kwa sababu hata wale wazazi ambao walikuwa hawana mwamko wa kuja wa kupeleka watoto kupima kwenye vituo vya mbali, kituo kilivyokuwa karibu wamepata ule mwamko wa kuja kwenye kituo hiki.
Mara ya kwanza tulikuwa hatuna kituo cha afya, tulikuwa tunatoka umbali mrefu kama kilomita 7 au 9 kwenda kufuata hospitali, lakini sasa hivi kiko jirani hapa. Tunamshukuru sana mama yetu Samia kwa kutuletea kituo hapa jirani.
Ambacho ni dakika tu natembea umeshafika. Sisi ni Wanaisyesye, tupo na mama kazini, kazi na maendeleo.
Sisi watumishi wa afya, kituo cha afya Isyesye, tupo na mama kazini na kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.